Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu hasa masharti yaliyowekwa chini ya kanuni ya 71 yanataka bungeni tutumie lugha ya staha. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwigulu, ni dhahiri ukiisoma, kwa sababu hapa nimechukua kwa kifupi, ukisoma ule mchango wake, na sisi wabunge huwa tunafanya hivyo, na nasema hapa kwa kirefu ili tuelewane vizuri. Sisi wabunge pia wakati mwingine tukiwa tunachangia, hatuchangii hoja, tunaenda kushughulika na mtu binafsi. Kwa hivyo na yeye waziri ama naibu waziri anaposimama kujibu hoja analazimika kwenda kwa mtu mmoja badala hoja alizozisema. Kwa hiyo pande zote mbili, kwa mwongozo huu nitakaotoa leo, kila upande ufanye yale unaoyapasa kulingana na kanuni zetu. Waheshimiwa wabunge, tuchangie hoja badala ya kuchangia kuhusu mtu, lakini pia waheshimiwa mawaziri wajibu hoja badala ya kujibu mtu, kwa sababu lengo ni dhahiri la Mheshimiwa Mwigulu alikuwa akimjibu Mheshimiwa Mpina, lakini kwa sababu alieleza maelezo marefu hapo katikati, baadaye ndo akaja kusema hii sentensi ikaonekana kana kwamba inalihusu bunge zima, na ndio maana wabunge wamekuwa wakisimama wakirejea ile kauli, lakini kimsingi yeye alikusudia kumjibu mtu mmoja ambaye na yeye alikuwa amezungumza naye kwa namna alivyoona yeye kwamba haistahili. Sasa kwa sababu kanuni yetu ya 71 inataka tutumie hiyo lugha ya staha, lakini pia kwa ajili ya kulinda haki ya waheshimiwa wabunge ambayo imetolewa chini ya ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kwamba wanao uhuru wa mawazo na majadiliano ili waweze kuihoji serikali na kuisimamia. Hivyo uamuzi sasa wa kiti, kwa sababu haukuwa umeomba mwongozo, ulikuwa umeomba utaratibu kujua kama kanuni imekiukwa au hapana. Lakini kwa sababu pia maneno haya yameendelea kujadiliwa hapa bungeni na hili sasa lifike mwisho, hayo maneno ambayo alikuwa ameyasema Mheshimiwa Mwigulu kwamba hebu tujadili mambo mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine kwenye uchumi, this is my profession, yafutwe kwenye taarifa rasmi za bunge. Na huo ndio uamuzi wa kiti kuhusu utaratibu uliokuwa umeombwa na Mheshimiwa Mwigulu.